Hadithi ya kwanza ya Ubada ibn Samit, ya pili Abi Dharri, ya tatu Jabir, ya nne Anas, ya tano Abi Huraira. Ndio penye kijialama kidogo changu mimi hapa nimeweka. Sawa, tumekubaliana. Tumekubaliana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu chetu cha Riyadhu Salihina. Ni kitabu kikubwa kweli kweli, na kasi yetu ya kufundisha inaonekana haifui dafu mbele ya ukubwa wa kitabu chenyewe, kwa sababu tulichokisoma labda kama kitafika robo, sijui kama kitakuwa kimeshafika robo ya kitabu chote. Inaweza kuwa kimefika robo au hakijafika robo. Ngoja, kwa kwangu mimi ukurasa tunaoanza kwenye kitabu changu ni 194 kwa kitabu changu mimi, sisemi vitabu vyote, na kitabu changu mimi kinamaliza kwenye ukurasa wa 697. Sasa katika 194 kwenye 697 inaweza kuhesabika robo hii? Haihesabiki. Chukua hapa ni 200 kwangu mimi, kwenye 100 na kule fanya 700 kwa sababu 900 697. Ukenda hivyo maana yake ni kwamba sasa wewe umechukua 200 kwenye 700. 200 kwenye 700, kwani 700 ukigawa kwa 4 unapata ngapi? 1.5. Au unapata ngapi? Au unapata zaidi ya 2. Zaidi ya 2 ni zaidi ya 1.5 kiasi. Kwa hivyo tuseme tuko kwenye robo. Tuseme tuko kwenye robo moja hivi, lakini kuna robo tatu huko mbele zinatudai. Karibu robo tatu zinatudai huko mbele. Kwa hivyo hiki tulikifanyia kazi zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani tusaidia kusonga mbele kidogo, lakini katika miezi ya kawaida basi tukivumilie tuende nacho hivyo hivyo. Lakini kitabu hichi ni mabehewa ya treni kweli kweli. Kila behewa zigo kuliko jengine. Haya, leo tuko katika mlango huo wa Babu Rajai, hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hadithi ya tano. Hadithi ya tano, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa an Abi Hurairata au Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, shakka rawi wala yadhurru shakku fi aini as-sahabi li'annahum kulluhum udul. Qala lamma kana yawma ghazwati Tabuk asaba an-nasa maja'atun faqalu ya Rasul Allah law adhinta lana fanaharna nawadihana faakalna wadahanna, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam if'alu. فجاء عمر رضي الله عنه فقال يا رسول الله إن فعلت قل الظهر ولكن ادعوهم بفضل أزوادهم ثم ادعوا الله لهم عليها بالبركة لعل الله أن يجعل في ذلك البركة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم، فدعا بنطع فبسطه ثم دعا بفضل أزوادهم فجعل الرجل يجيء بكف ذرة ويجيء الآخر بكف تمر ويجيء الآخر بكسرة حتى اجتمع على النطع من ذلك شيء يسير، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبركة ثم قال خذوا في أوعيتكم، فأخذوا في أوعيتهم حتى ما تركوا في العسكر وعاء إلا ملؤوه وأكلوا حتى شبعوا وفضل فضلة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو فضل فضلة، na tutaliangalia kama ni fadla au fadla, mimi isoma kwa dhumma kwa kuiona ndio bora. Wa fadla fadlatun, faqala Rasulullah sallam ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fayuhjaba anil janna, rawahu Muslim. Hadithi ndefu na ina vipengele vingi kweli kweli. Kwa hivyo tunaombwa sana tutulize sana fikra zetu hapa ili tuweze kuipokea hadithi hii, na hadithi hii peke yake inaweza kuwa ni khutba mbili za zile za Ijumaa zote mbili, ukazungumza hadithi hii moja tu, ukatafuta aya kufungulia, alafu ukaigawa mafungu mawili, na pengine isitoshe ndani ya khutba yako yote ya Ijumaa kuifafanua kiasi cha kueleweka kwenye umma hadithi hii. Lakini hapa kwa sababu tutarajia wengi wenu ni wanafunzi wazuri, basi hata tukifanya kwa muhtasari tutaelewana. Lakini kama ni umma kwa kweli, huu ni muhadhara peke yake.
Unapata kama vile kwenye jitimai una saa yako 1:30 dakika 90 mechi ya mpira, wewe kazi yako kufafanua hadithi hii tu dakika 90, angalau kidogo unaweza ukatoa maelezo ya kuweza kuishibisha. Hebu tuitizame. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Hurairata au Abi Sa'id al-Khudri, au kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi masahaba hao wote wawili. Anasema shakka rawi, kati ya shaka mpokezi kwamba hadithi hii imetoka kwa mtume kupitia sahaba yupi, ama Abu Huraira au Abu Sa'id al-Khudri. Lakini kwa bahati nzuri wote ni masahaba na wote ni watu ambao historia zao zinajulikana, hakuna wasiwasi kwenye shaka ya waaminifu kama hawa watu wawili. Wala yadhuru shakku wala yadhuru shaka fi aini sahaba, katika kumuainisha sahaba, liannahum kulluhum udul, kwa sababu wote hawa ni waaminifu katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndo mtazamo wa ahlu sunnati wal jamaa. Masunni wote wanakubaliana kuwa masahaba wote hawa walioishi mpaka wakafa wakiwa ni Waislamu, basi ni waaminifu katika kunukuu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukitia shaka kwamba ama ni Abu Huraira au Abu Sa'id al-Khudri, kwa msimamo huu manake yoyote atakayekuwa bado ni mtu mwaminifu katika kunukuu maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, kasema, kana yauma ghazwati Tabukin, ilikuwa siku ya vita vya Tabuk. Na vita vya Tabuk hivi ni vita vinaitwa jeishul usra, jeshi lake linaitwa jeshi la ugumu, kwa sababu ilipiganwa mbali sana na Madina na ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Ilikuwa safari ndefu ya kuchosha, na wanakokwenda kule wanakwenda kupigana wao, chakula chao watakitumia njiani kitakwisha, watafika wamechoka, na watu kule wanaopigana nao ndio kwao wamejipanga vizuri, wao ni wageni. Kwa hivyo ilikuwa ni hali ngumu sana, mpaka baadhi ya masahaba wakawa wanajishauri kutokwenda katika vita hivi. Habari zake ndefu na tumeziona katika mambo mbalimbali kwenye masuala ya ikhlasi na vitu vingine. Tukio la vita vya Tabuki kama nilivyosema vina maelezo mengi sana, lakini leo tunachukua hichi kipengele kinachohusika tu hapa. Asaba nasa majaatu, iliwapata watu njaa. Iliwapata watu njaa, maana kama nilivyosema ilikuwa ni kiangazi, chakula kimewaishia, wanakokwenda ni ugenini mbali, kwa hivyo wakapata watu njaa, yani mithili ya ukame sasa katika ile misafara yao. Faqalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau adhinta lana, kama ungeturuhusu, fanaharna, tukachinja, na wadhihana, wanyama wetu hawa tunaotumia. Namba moja kwa tafsiri, na wadhihana jamu nadhih albairi alladhi yusqa alayhi, wale ngamia wanaotumiwa kwa ajili ya kubeba maji. Kulikuwa kuna ngamia ambao wanapakiwa maji tu katika safari, na mahala popote mkaenda kuchukua maji, mnajaza maji, mnawapakia wale ngamia maji tu, hawa ni kwa ajili ya maji. Basi hawa wanyama wetu tunaowapakilia maji, sasa bora wachinjwe hawa tu wale, kwa sababu ya njaa tulionayo. Maanake ni kwamba sasa iwe maji yetu hatuwezi kuyapakia kwenye mnyama, kila mtu achike maji yake sasa yatakayomtosha katika matumizi. Kwa tunaomba ruhusa hiyo, kwa sababu yeye ndo kamanda wa jeshi, tuchinje hawa ngamia wetu wanaobeba maji ili tupate angalau kula, tuna njaa sana. Alafu maji kila mtu atachukua yake kesi chake katika mizigo yake, atajua mwenyewe atakavyotumia maji. Ndio pendekezo hilo, wakampendekezea Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo. Fa akalna, tukala angalau hiyo nyama ya hawa wanyama, wadahanna, na tukajipaka mafuta kutokana na shahamu zile za wanyama, tutapata mafuta tutajipaka, kwa sababu baridi nayo ikiwa kali na kavu inapasua hasa maeneo ya midomo. Kwa wale wenyeji wa maeneo ya Singida wanafahamu vizuri kwamba Singida ni katika mikoa yenye baridi kavu. Ikipiga vizuri baridi kavu, na baadhi ya maeneo ya Tabora mpaka midomo inafanyaje? Inapasuka na inatoka damu. Ndio maana hizi Vaseline kule zinatumika sana, mafuta ya Vaseline yale kupaka midomoni. Kwa hivyo kila mtu anapaka mafuta mdomoni, si mwanamke si mwanamume, kwa ajili ya kuokoa kupasuka nini ile midomo. Na baridi ikiwa kavu, hata nyayo miguuni zinaleta tabu, zinapasuka. Unaweza ukajikuta tu unafanya mipasuko pasuko katika mikunjo ya mwili. Kwa hivyo nataka mafuta ya kukusaidia kupaka ili kulegeza yale maeneo. Kwa hivyo tukiwachinja watu tutapata kula na tutapata shahamu yale mafuta ya ngamia, tutajipaka mafuta yanayotokana na nyama ya ngamia, tutajipaka ili tupate nafuu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, ifalu, fanyeni.
Kama ikiwa shida ndio hiyo, fanyeni, ifalu. Fajaa Umaru, akaja Umar radhiallahu anhu, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, in faalta, ikiwa utafanya hivi, utawaruhusu hawa wachinje ngamia wanaobeba maji, qalla dhahru, migongo itapungua, yani vipando vitapungua, tutakuwa na matatizo ya uchukuzi wa baadhi ya vitu vyetu. Hawa ngamia waliobeba maji si kwamba maji tu, tumewafungia wakati mwingine na tende na nyama kavu na vitu vingine, wengine tumewafungia silaha. Sasa tukaanza kuwachinja, tutakuwa tena na mizigo ya ziada, tutakuwa hatuwezi kuibeba katika vitu vingine. Qalla dhahru, utapungua mgongo, manake ubebaji, uchukuzi utaingia matatizo. Sayyidina Umar anakuja na rai, na mnamuona wazi huyu katika maisha yake ni mtu jasiri sana wa kueleza anachokiamini. Ndio maana hata wale wasiompenda wanamsema sana Sayyidina Umar, lakini ukimchunguza ni mtu ambaye anachokiamini haoni tabu kukisema. Akishakuwa haoni tabu kukisema, basi kuna wako watakaofurahia, lakini kuna wako watakaofanyaje? Watakaokasirika. Na tabia hii nataka nikwambieni, mkiichukua mkubali lawama. Ukichukua tabia ya kusema unachokiamini, basi ujue kuna wakati utalaumiwa. Shekhe gani yule? Shekhe matusi, shekhe hivi, kwa sababu unasema unachokiamini. Watu wanapenda sana watu wanaofumba fumba, wanaoficha ficha hivi. Lakini katika kuna baadhi ya maeneo haihitaji kufanya hivyo. Na jamii zetu zinakwama sana kwa kuficha ficha kila kitu. Of course utachagua wapi useme nini, na kama unanamua kukisema utakisema vipi. Lakini Umar ndivyo alivyokuwa radhiallahu anhu. Na mimi ni katika masahaba ninaowapenda kwa dhati kabisa, ni pamoja na Umar. Wote nawapenda, lakini mapenzi huzidi, haiwezi kuwa yote yako sawa sawa sawa. Mimi mmoja katika masahaba ninaowapenda sana ni pamoja na Umar ibn al-Khattab. Simaanishi kwamba kila alichokifanya nakitetea kila jambo, lakini nampenda kwa misimamo yake, mkweli na muwazi. Anachokiamini ndicho anachokisema. Tunamuona hapa anasema, akamwambia ya Rasulullah, in fa'alta, ukifanya hivyo unavyotaka wewe, qalla dhahru, vipando vitapungua, ubebaji utapungua. Walakin, lakini mimi nashauri, walakin id'uhum, waite, bifadli azwadihim, watoe salio la matumizi yao. Vile kila mtu alichochukua achangie, atoe kidogo kuchangia, tutizame michango yao itafika wapi katika kutuokoa na hali hii. Sasa kila mtu ana akiba yake. Hamadi kibindoni, kila mtu kafunga vitu vyake kwenye mkwiji, kwenye vibahasha, kwenye mitungi, kwenye mifuko ya ngozi, kahifadhi mambo. Hebu tutizame kama akiambiwa mtu toa kitu ambacho unaweza kuchangia, alafu kile kikubwa baki nacho, michango yao itatufikisha wapi kabla hatujaamua kuchinja hawa wanyama? Hili ni wazo la nani? La Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Halafu akamwambia thumma, kisha du'u Allah lahum alaiha bil baraka, muombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hawa watu, kwa kile ulichokitoa kitiwe baraka. Tuone sasa na wewe dua zako kwa Mwenyezi Mungu zitatuletea tija namna gani. La'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu an yaj'ala fi dhalika albaraka, akajalia katika hilo atakalolitoa baraka kubwa sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am. Mtume akasema ndiyo, umeleta shauri la sawa sawa. Ndio kule khutba za Ijumaa za zamani zile ambazo siku hizi zimewachwa. Ikifikia an Umar ibn al-Khattab almuwafiqu qawluhu bisawab, inatajwa pale yule ambaye kauli yake mara nyingi inawafikiana na kupatia au na kitabu, anatajwa Sayyidina Umar sana katika zile khutba za zamani, wakati wanapotajwa wale makhalifa wa wanne. Yani walikuwa wanajaribu kugusia kipengele hichi katika maisha yake, kwamba mara nyingi akitoa mawazo hivi basi anakuja kupata mwafaka. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye kichwa chake kinafanya kazi vizuri sana, hasa wakati wa matatizo. Akili ya mtu inajulikana wakati wa matatizo. Wakati wa raha kila mtu ana akili, si kwa sababu kipo. Tumefahamiana? Kama umeambiwa usimamia shughuli na wali ni wa kutosha, si utawapanga watu, haya kaeni wanne wanne, si niapeleka pale, peleka pale. Kikiwa hakitoshi ndio inatakiwa akili. Kikiwa kinatosha pale hata wazimu unaweza kusaidia, lakini kama hakitoshi lazima iwe akili ndio inaweza kufanya kazi, kwa sababu ndio penye ukosefu. Sasa akasema mashauri kama hayo. Basi Mtume akasema ndio. Fadaa, Mtume akaita binat'in, mkeka wa ngozi au kibacha, mbacha wa ngozi. Unajua walikuwa watu wanatumia vitu vya ngozi. Chini kasema namba 6, nat'in maana yake nini? Kasema bisatun mutakhadhun min adimin, ni busati linalotengenezwa kwa ngozi. Tumefahamiana?
Labda tuwakumbushe kidogo baadhi ya watu, hasa wenzetu wanaotoka Tanzania bara. Kuna vile vigoda. Vigoda vile vinakuwa vina miguu mitatu, kama kibao cha kukalia cha miguu mitatu, lakini katikati inafungwa ngozi nzito, mtu anakalia kile kigoda. Bara wanayo sana hiyo, hasa katika maeneo ambayo ni wafugaji, na wengine wanakwenda mno mpaka wanatengeneza vitanda matendegu manne, halafu sasa inavutwa ngozi inafungwa katikati. Mtu kama si mzito sana analala kwenye ile ngozi inatandikwa. Na wengine wana mikeka hasa wanaitengeneza ya ngozi, wanaitia huku fito na huku fito, alafu wakikunja wanazikutanisha zile fito mbili kama vile machera inavyofanya. Katikati pana ngozi, wanakaa kitako, wanakalia mkeka wa ngozi, lakini ngozi imekaushwa vizuri kavu, kama inavyowambwa kwa ajili ya kutengenezwa ngoma, inavutwa basi inavutwa. Kwa hivyo ulikuwa ni mkeka wa ngozi. Kwa hivyo Mtume salam akaita mkeka wa ngozi uletwe, fabasatahu, akaukunjua, au mbacha, usiwache mbachao kwa msala kupita, au kule nyumbani wanaita kibacha katika kukidharau. Na bara nimekuta jina la mtu anaitwa Kibacha, jina lake hasa Kibacha. He, tari. Basi akaita mbacha wa ngozi, fabasatahu, akaukunjua. Thumma daa, kisha akaita bifadli azwadim, nyongeza ya matumizi yao, kwamba kila mtu atizame matumizi yake yanayomtosha, kilichozidi anachoweza kukitoa akilete hapa. Tutizame hizi nyongeza zilizopo. Basi akawaita, fajaala arrajulu yajiu bikaffi, akaanza mtu anakuja na kiganja dhuratin, cha ngano, cha mahindi. Dhura ni mahindi yale yaliyoshakobolewa lakini au yashatolewa kwenye kigunzi. Anakuja kwa kiganja kimoja, tusema hii imezidi, anatia. He, hatari. Analeta mtu kitu kama hicho. Wayajiu al-akhar, anakuja mwingine bikafi tamri, na kiganja kina tende, anaweka pale. Wayajiu al-akhar, anakuja mwingine bikisrati, na mkate wa ajemi. Kisra ni mkate wa ajemi ule ambao ni mkate unapikwa alafu unakaushwa kwenye tanuri, unaweza ukakaa muda mrefu bila kuharibika. Watu wa maeneo mengi wa huko kwetu sisi wa zamani wanajua mkate wa ajemi, tanuri lake linavyotengenezwa na unabandikwa pembeni huko, na namna ya kuutoa na kingoe chake kinachokwenda kuchoma na kuja nao kauleta juu. Na ule ukipikwa vizuri unakaa muda mrefu bila kuharibika, kwa sababu unawiva kwa moto mdogo mdogo mle ndani, hauungui na hauivi haraka, kidogo kidogo tu. Kwa hivyo unakaa muda mrefu. Kwa hiyo mwingine analeta kipande cha mkate au mkate wa ajemi, hata jitamaa, mpaka pakakutanika, ala nathi, katika kile kipande cha ngozi au kibacha, min dhalika, kutokana na yale, shay'un yasirun, kitu kidogo tu, si kingi sana, kwa sababu kila mtu katoa kile anachokiona kimezidi, kile cha msingi kabakia nacho. Ni kama hapa tuseme leo, haya, kila mtu mwenye coins atoe, mwenye shilingi 100, 200, shilingi 500 atoe hapa. Za noti abaki nazo, tunaweka kikapu, tutapata kitu, lakini hakiwezi kuwa kitu kikubwa sana. Lakini tukisema na wenye manoti wamimine, kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa hivyo yeye akasema wamimine wale wenye chenji chenji, sarafu sarafu, zile chenji ndogo ndogo, yani kitu cha ziada katika matumizi yake ambacho anaweza akakisamehe. Kwa hiyo anapiga hesabu mikate aliyonayo itanifikisha, basi mmoja natoa. Wengine wana nyama kavu zile kadid ambazo ni ng'onda. Ng'onda lakini ni nyama za kukausha. Kama sisi tunafanya pweza wa kukausha, samaki wa kukausha, nguru, papa, wao ni nyama zinaitwa kadid. Kwa hivyo wanatoa vile vinyama vikavu, mwingine vilivyozidi kidogo anaweka pale. Kwa hivyo pakakusanyika kitu chepesi tu. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil baraka, Mtume sallam akaomba baraka iingie kwenye kitu kile. Thumma qala, kisha akasema, khudhu fi awiyatikum, chukueni katika vyombo vyenu. Sasa kila mtu aje achukue katika chombo chake. Fa akhadhu fi awiyatihim, wakachukua katika vyombo vyao au mikoba yao na mifuko yao, kama itakumbukwa kwenye sura Yusuf, fabadaa bi awiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhi. Kwa hivyo ni mifuko au vyombo. Basi akasema chukueni mifuko yenu au mikoba yenu. Fa akhadhu fi awiyatihim, wakachukua ndani ya mikoba yao. Hatta taraku fil askari wi'aan, hatta ma taraku, mpaka ikawa hawajaacha fil askari, katika maaskari wale wanajeshi wale, wi'aan, chombo, illa malauhu, illa walikijaza. Yani alipoliombea baraka lile furushi la vitu likawa kubwa. Sasa watu wanakuja kuchota, wanakuja kuchota. Sasa chukueni, sasa jazeni. Hakuna chombo kilichobaki kitupu. Kila mkoba, kila mtungi, kila mfuko, sio kila nini. Watu wengine wanajaza kwenye mafuko yao ya majoho, kwenye makanzu, wanatia mapande ya mikate na mapande ya manyama kavu, wanajaza. Wa akalu wakala hatta shabiu, mpaka wakashiba.
Wafadhala fadlatun au wafadla, kwenu nyinyi dhadi ina dhumma au haina dhumma? Fatha wafadhala, eh? Basi wafadhala fadlatun, na pakapatikana ziada, yani na pakabaki salio. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na kwamba na mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anajikiri yeye mwenyewe kutokana na yale aliyomwomba Mungu yakawa. Basi anashuhudia kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu wa kuabudiwa, na anajishuhudia kwa yeye ni mtume, kwamba ingekuwa si mtume angeombaje yakawa yale? Kwa hivyo anajikiri na yeye mwenyewe, na hii ndio tabia sahihi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu katufundisha akasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe anajikiri. Na sasa kama wewe mwenyewe hujitambui tena si balaa. Sasa wewe ushakuwa rais, halafu unajiuliza mimi rais si rais, rais si rais, utakuwa unawazimu wewe. Kubali kwanza wewe rais, halafu wengine wakubali kuwa na wewe ni rais. Umeoa mke alafu unajua huyu ni mke wangu si mke wangu, mimi mume si mume. Utakuwa bwege. Kubali kwanza mimi mume, halafu na wengine watambue kuwa wewe ni mume. Watakuja kutambua wengine wakati mwenyewe hujitambui. Ukishakuwa shekhe useme mimi ni shekhe, wako wanaonizidi na wako wanaowazidi, lakini mimi ni shekhe, alafu tena wengine tu watakutambua kwa shekhe. Sasa wewe mwenyewe hujiamini, shekhe si shekhe, shekhe nani atakutambua kama shekhe wakati wewe mwenyewe huna confidence? Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi mwenyewe anajitambua kwa ni mtume, ndio maana wengine wamuamini. Ndio akasema wa anni, na kwamba mimi Rasulullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. La yalqa Allahu bihima au la yalqa Allah bihima abdun ghaira shakin fayuhjaba anil janna. La yalqa Allah bihima abdun, hatakutana mja kwa haya mambo mawili na Mwenyezi Mungu ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ghaira shakin, akiwa hana shaka yoyote kwamba la ilaha illallah ni Muhammadur Rasulullah, hakuna shaka. Fayuhjaba anil janna, akazuiwa asingie peponi. Haitatokea hivyo. Madhali ushaiamini la ilaha illallah bila kuitilia shaka, na vitendo vyako vitanyooka na utaingia wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Hadithi hii rawahu Muslimun, kaipokea nani? Muslim. Nimesema hadithi hii kama tutakwenda kuichambua sasa kipengele kwa kipengele na kuitolea maelezo na mifano ya ziada, itakuwa ni mada ambayo peke yake inajitegemea. Lakini tumeigusa katika vishina vyake ili kila mmoja sasa aende akajiongeze katika ufafanuzi wa mada hii. Tunasogea. Wa an Itban ibn Malik radhiyallahu anhu. Itbani, Itbana kwenu katiwa fatha, katiwa kisra nuni kwa fatha, kwa sababu ismu la yansarifu kama vile Uthman. An Itbana ibn Malik radhiyallahu anhu wa huwa mimman shahida Badran qala kuntu usalli liqaumi bani Salim wa kana yahulu baini wa bainahum wadin idha ja'at al-amtaru fayashuqqu alayya ijtiyazuhu qibala masjidihim faji'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu lahu inni ankartu basari wa inna alwadiya alladhi bayni wa bayna qaumi yasilu idha ja'at al-amtaru fayashuqqu alayya ijtiyazuhu fawadidtu annaka ta'ti fatusalli fi bayti makanan attakhidhuhu musalla faqala Rasul sallam sa'af'alu faghada Rasul sallam wa Abu Bakr radiyallahu anhu ba'da mashtadda an-naharu wasta'dhana Rasul sallam fa'adhintu lahu falam yajlis hatta qala aina tuhibbu an usalli min baytika fa ashartu lahu ila almakan alladhi uhibbu an yusalli fihi faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fakabbara wa saffana wara'ahu fasalla rak'atayn thumma sallama wa sallamna hina sallama fahabastuhu على khaziratin tusna'u lahu fasami'a ahlu ad-dari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi baiti fathama rijalun minhum hatta kathura rijalu fil baiti faqala rajulun ma fa'ala Maliku la arahu faqala rajulun dhalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasuluhu wa la yuhibbu Allah wa rasulahu faqala Rasul sallam la taqul dhalika ala tarahu qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah ta'ala faqala Allah wa rasuluhu a'lam amma nahnu fawallahi ma nara wuddahu wala hadithahu illa fil munafiqin faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa inna Allah qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah muttafaqun alayhi. وعتبان بكسر العين المهملة وإسكان التاء عتبان المثنات فوق وبعدها بالباء موحدة عتبان والخزيرة بالخاء المعجمة وخي نكتة والزاء نزي هي دقيق يطبخ بشحم Wa qawluhu thaba rijalun bithai almuthallathati ay ja'u wajtama'u. Nayo hadithi kipande cha hadithi na kina mambo tele tele, wacha tushuke nacho. Wa an Itban, na kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Itban bin Malik radhiyallahu anhu, wa huwa, na yeye mtu huyu, mimman shahida Badran, ni katika watu waliohudhuria katika vita vya Badri. Kwa hivyo watu wa Halal Badiri wakitaja na huyu naye wanafanyaje? Wanamtaja wanaposukuma lile wanalotaka kulisukuma. Mimi si mtetezi wa Halal Badiri, lakini nataka tu kukumbushia kuwa na huyu naye katika orodha ile anatajwa. Mimi si mtetezi wa kusoma Halal Badiri. Na mimi nishapigwa nyingi, lakini zimegonga mwamba hazikufua dafu. Nafikiri kwa mtu mwema ndio kabisa hazifanyi kazi. Sijui kwa mtu mwovu sina hakika, lakini kwa wema alhamdulillah hazifanyi kazi, na mimi nimethibitisha kabisa. Wa an Itban bin Malik radhiallahu anhu wa huwa mimman shahida Badran, katika wale walioshuhudia vita Badri. Qala, akasema kuntu usalli liqaumi, nilikuwa nikiwasalisha watu wangu Bani Salim. Ukoo huo unaitwa wa Bani Salim. Na kama nilivyokuambieni mabedui mara nyingi wanaishi katika ile large family au large clan, ukoo mkubwa sana. Kwa hivyo hapo hapo baba mdogo, baba mkubwa, shangazi kaolewa, sijui nani kamoa nani, nani kamoa, kiunga kizima, mnakuwa wenyewe watupu. Nyote mnaitwa ukoo wa mtu fulani. Kwa hivyo nilikuwa nikiwasalisha hawa jamaa zangu Bani Salim. Wakana yahulu baini wa bainahum wadin, na ilikuwa linapita kati baina yangu na baina yao bonde. Idha jaat al-amtaru, zikija mvua, fayashuqqu alayya ijtiyazuhu, inanipa vigumu mimi kulivuka bonde hilo. Yani pale pale kiunga kimoja, lakini kuna bonde katikati. Mimi niko upande wa pili wa bonde na wao kwa upande wa pili wa bonde. Zikija mvua nyingi bonde linajaa. Sasa kwenda kule waliko wao ndio kunanipa shida, kwa sababu pale katikati panako pana maji, inakuwa mashaka kulivuka. Narudia. Wakana yahulu, na lilikuwa linapita kati baina yangu mimi ninapokaa, wa bainahum, na baina wao wanapokaa jamaa zangu, wadin, bonde. Idha jaat lamtaru, zinapokuja mvua, fayashuqu alayya, inakuwa mashaka kwangu, inakuwa vigumu kwangu, ijtiyazuhu, kulivuka lile bonde. Tumefahamiana? Ndio ile wajawazna bi bani israila bahra, ijtiyaz inatokana na jawaza, mujawaza, kuvuka. Qibala masjidi, kwenda upande wa msikiti wao. Wametengeneza kama hema au kama banda, wanasali vile vile vijisikiti vidogo vidogo vya dharura. Fajitu Rasulullah, nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakultu, nikamwambia inni ankartu basari, mimi nimeyapinga macho yangu, yani siamini macho yangu mambo yanayotokea. Wa innal wadiya, na hakika bonde alladhi baini wa baina qaumi, ambalo liko baina yangu na baina watu wangu, yasilu, linafurika, idha jaat lamtaru, zinapokuja mvua, fayashuqu alayya, inakuwa mashaka kwangu, shida kwangu, jitiazu huku livuka. Fawaditu, basi nimependa annaka tati, kwamba wewe uje kwenye kijiji chetu, fatusalli fi baiti makanan, ukasali ndani ya nyumba yangu eneo maalum, attakhidhuhu musalla, mimi nitalifanya hapo ndo mahala pangu pa kusalia. Nataka ile baraka yako uje usali hapo katika nyumba yangu, halafu mimi itakuwa ndo pahala pangu pa kusali siku zote. Ikishakuwa bonde limejaa lile, mimi sitokwenda kuwasalisha, watasali wenyewe kule, lakini na mimi nitasali kwangu. Sasa nataka hapa kwangu mimi hapa uje usali eneo fulani nipate kutabaruku hapa alisali Mtume, halafu na mimi nipachague kuwa ni sehemu ya kusali mimi mwenyewe. Tumefahamiana hoja yake aliyoitaka. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema saafalu, nitafanya jambo zuri, nitakuja nisali. Basi faghada, akenda mapema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam, Abu Bakar na Abu Bakar radhiallahu anhu, baada mashtadda naharu, baada ya kupata ukali mchana, jua likapanda vizuri. Kwa hivyo ni saa 3 hivi, saa 2:30, saa 3 mpaka saa 4, ikawa kama ni wakati wa dhuha. Wasta'dhana Rasulullah sallam, akapiga hodi Mtume sallam, faadhintu lahu, nikamuitikia hodi yake, nikamkaribisha. Falam yajlis, hakukaa katika ile nyumba, hata qala, mpaka akanambia, aina tuhibu an usalli min baitika, wapi unataka nisali katika hii nyumba yako? Faashartu lahu, nikamwashiria, ila almakani alladhi uhibbu, katika eneo ambalo ninapenda an usalli fihi, asali ndani yake. Faqama, akasimama Rasul sallam, fakabbara, akapiga takbira. Wasafafna waraahu, na sisi tukapanga safu nyuma yake. Fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Wasallamna, na sisi tukatoa salamu. Hina sallama, pale alipotoa salamu, rakaa mbili tu. Fahabastu, nikamzuia, nikamwambia basi ushamaliza, usiondoke, ushasali hapa sawa, nililotaka nishalipata, lakini liko jambo nataka nilifanye, usiondoke.
Fahabastu, nikamzuia. Maana mtume alikuwa anataka kuaga, tasi hili ulilotaka ulioniitia ni sali, nimesali hapa, peshapata baraka kusaliwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mkitaka kusali mtasali wewe na familia yako. Atakondoka akamwambia a, nikamzuia, subiri kwanza. Fahabastu, nikamzuia. Ala nini? Khaziratin, juu ya chakula kinaitwa khazira. Nikamzuia kwamba kutakuwa na chakula fulani, atakisema huko mbele ni chakula cha aina gani, lakini kinaitwa khazira. Inaonekana wao ndio wakipika chakula hicho. Nini hicho tutakiona, lakini chakula tusna'u lahu, kinaandaliwa kwa ajili yake. Subiri, tunakuandalia khazira. Fasamia ahlu dari, wakasikia watu wa nyumba ile na wale wote watu wangu kwamba mtume anaandaliwa nini? Chakula. Ana Rasul salam fi baiti, yuko ndani ya nyumba yangu. Fathaba rijalu minhum, wakavamia wanaume kutoka kwa watu wote wale majirani na kila wakaribu, wakavuka wakaja mbio, mtume kaandaliwa chakula na sisi tuje bila kualikwa. Wakati mwingine ukiwa maarufu sana na unapendwa sana pia inakuwa kero. Tumefahamiana? Ndio maana watu maarufu wakitaka kupumzika mara wanatoka na familia zao wanakwenda mbali, kwa sababu itakuwa kero. Na wengine mpaka simu wanazima, wanachukua laini nyingine kabisa, wanakuwa ni family tu matters, ni mambo ya kifamilia. Sasa kila wakati tupigwa masimu, kuna hili, kuna hili, kuna hili, upumziki. Sisi wengine kwa umaarufu wetu, nikiamua hapa kutembea kwa miguu, siku moja niliamua kuja na dala nikashuka Michenzani baada ya sala la asiri, nikafuata round about mpaka Maisara, alafu nikashuka tena mpaka Mnazi Mmoja, majumba Mjerumani samahani, nikapita hivi nikazunguka, nikapita kwa kamanda pale kwa Junior, kapandisha anakuja zangu mpaka darajani nakuja huku. Lakini nilitumia zaidi ya muda niliokadiria, si kwa sababu ya kutembea kwa miguu, kwa sababu ya kusimamishwa na watu kwa ajili ya kusalimiana. Na wengine asimamisha pikipiki, shekhe unakwenda wapi nikupeleke? Ah, basi ile unakwenda wapi nikupeleke, dakika nzima ishapotea hapo kwa kusema naye. Mwingine gari, vipi shekhe? Mwingine akwenda anageuza round about. Nikasema hata nikigombea nitapata tena, lakini basi lakini basi tu yaache hayo mambo hayo, si ya kuyafikiria tena. Akasema ala, isharudi ile ile waliodhani watu ndumba imefanya kazi, kumbe haijafanya kazi, watu isharudi tena kunikubali. Alhamdulillah, yamepita yale. Ushuzi wa nungunungu ushaondoka, mambo safi. Lakini akasema tusidanganyike na siasa, turudi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo kuna mambo yanageuka kero tena kwako. Kero, yuko pale, yuko pale, yuko pale, kaja, kaja, kila mtu anavamia. Hata ukitaka kumpiga busu mkeo itabidi utizame hapana kamera, maana watu unaweza wakakuvamia kila mara. Ile privacy yako, ile maisha binafsi yanakuwa yanavamiwa na wengine. Lazima utafute namna ya kukwepa wakati mwingine ili uishi maisha binafsi. Kila ukiwa maarufu ndio hivyo hivyo, mwana michezo, kiongozi wa dini, sijui mwanamuziki, mwanasiasa, hata tajiri, mfanyabiashara akishakuwa maarufu, kuna wakati inakuwa watu wanageuka kero kwa hawana nia mbaya, hawana nia mbaya kabisa, lakini tena mwisho ile faragha yake inakuwa haipatikani. Basi wakavamia watu bila kualikwa, ndio hao fasaba rijalu, njemba zikavamia shughuli ile bila kualikwa, minu miongoni mwao, hata kathura rijalu fil baiti, mpaka wakawa wanaume kibao ndani ya nyumba ile. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ma faala Maliku la arahu, kafanya nini huyu Malik, nsimuone tena kuthubutu kufanya jambo hili, hatari, atatutia aibu. Kilichoandaliwa ndo kile kidogo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minjemba ishajazana, kila mmoja tumbo kontena, kitatosha wapi? Anatutia aibu, simuone machoni mwangu. Kuleta mtu mkubwa akapika chakula kidogo namna hii, akila mtume peke yake itakuwa choyo na roho mbaya, wakila wote hakitamtosha hata mmoja. Si balaa hii? Asifanye tena jambo hili, la arahu, simuone anafanya tena. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, dhalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu, huyo aliyosema hivyo ni mnafiki, hampendi Mwenyezi Mungu na mtume. Watu wamekuja hapa kwa kumpenda mtume, sio kwa sababu ya chakula. Usilete mambo yake ya kinafiki hapa. Unaona, na misimamo mikali ilikuwemo baina ya watu. Yule aliyesema mwanzo wala usimtafsiri kuwa ni mnafiki eh? Maanake kaona anataka kututilia aibu sasa, mijitu yote imekuja hapa chakula kidogo. Kasema kwa hisia zake kama binadamu. Na huyu anayejibu asema mnafiki mkubwa huyo, hampendi Mwenyezi Mungu na mtume. Wanaompenda Mwenyezi Mungu na mtume hawasemi, wasema inshallah kitatosha, inshallah litatokezea jambo la ufumbuzi. Unaona kazi hiyo? Kwa hivyo watu Wanapishana pishana kwenye maneno, lakini ndio ukali wakati mwingine unakuwepo. Nimekwambia ni masuala ya misimamo mikali yalikuwepo hata zamani, hata zama za masahaba, hata zama za matabina na zama zetu yapo. Hatusemi mwenye msimamo mkali si Muislamu. Leo sema hai mwenzetu, hebu punguza kidogo, aste aste, hey, umezidi sana. Kama huyu sasa kumtuhumu yule, kumwita mnafiki, akafanya haraka. Tumeelewana vizuri hapo eh? Lakini ndio ile misimamo na kutupiana maneno. Basi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taqul dhalika, Mtume akasema usiseme hivyo. Unaona, anapunguza naye dozi. Sasa sisi hapo tukiwaambia leo kwamba ndugu zetu salafia mmezidi mno misimamo, punguzeni, unaona kama vile tunawachukia. Hatuchukii mtu vo, tunataka ile dozi ipunguzwe. Kama huyu naye si dozi imekuwa kubwa, lakini si sahaba naye huyu sahaba, lakini dozi imekuwa kubwa, kaona kwa nini watu wasije na mtume kaja na ndio, lakini chakula nacho kilichoandaliwa si kwa ajili ya wao. Kwa hivyo kupishana kwa maneno kusitupelekee sana kuwa na maneno makali makali, tukae zaidi kuelimishana, kufahamishana, bwana, hili natakiwa lisemwe hivi, hili liende hivi. Lakini tena wenzetu wakipandisha dozi na sisi hatuachi, tutatandikana mpaka tuheshimiane, eh? Tukifika kuheshimiana itakuwa barabara kidogo, eh? Kitaka kuua nyani usitizame usoni, utamfananisha na mjomba wako, ikujie imani. Haifai, piga tu, eh? Basi ndio, la taqul dhalika. Ala tarahu, kwani humuoni? Qala la ilaha illa Allah, kasema la ilaha illallah, yabtaghi bidhalika, anatafuta kwa kusema hivyo wajha Allah ta'ala, ridha za Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqala, akasema Allah wa rasuluhu a'lam, kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Amma nahnu, ama sisi, fa wallahi ma nara wuddahu, hatuyaoni mapenzi yake, wala hadithahu, na mazungumzo yake, illa fil munafiqina, illa ila almunafiqina, isipokuwa anaelekea kwa wanafiki, kwa vile anavyosema sisi tunamuona hivyo. Unaona? Kwa hivyo hata wao walikuwa na misimamo, kama na mtu hivyo asema huyo mnafiki, yule hivi ile hivi, lakini mtume anajaribu kuwatuliza kwamba msifikie kwa kiwango hicho, dozi isipande sana, anajaribu kuishusha. Na hilo ni tatizo wanalo Waislamu siku zote ndani ya jamii yao. Waislamu tukifika kwenye misimamo, tutafika mahala tunakuwa wakali hata baina ya wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo halitakiwi, kwa sababu kule kusema ruhamau bainahum ashiddau ala alkufari ruhamau baina, wawe wakali kwa makafiri, wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sisi hapa tunakuwa wakali wenyewe kwa wenyewe, halafu kwa makafiri tunajipendekeza. Hilo linakuwa ndio tatizo, tunageuza manake. Basi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema fa inna Allah qad harrama ala nari, Mwenyezi Mungu kauharamishia moto usimunguze man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah, akitafuta kwa jambo hilo ridhaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii muttafaqun alayh, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Lakini kama nilivyosema, tukaenda kuichambua mada ni pana, lakini angalau wewe sasa umepata kitalu, panda miti yako vizuri yote, alafu kila kila ukisoma utazidi kufahamu na kuchambua. Misimamo mikali haiwezi kuusaidia Uislamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Uadui baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, kuchukiana, kuitana makafiri, kukatana mapande hakuwezi kuusaidia Uislamu. Uislamu tutafanikiwa kila tutakapokuwa wamoja, tunashirikiana, tunaheshimiana, tunavumiliana katika tofauti zilizoko baina yetu, tunaelimishana kwa lugha ya busara, ya hikma, ya mapenzi baina yetu. Hapo tutafanikiwa. Lakini ndio ile ashidau ala kufari ruhamau baina, tuwe wakali kwa makafiri, lakini tuhurumiane wenyewe kwa wenyewe. Tukifika hapo tutafahamu vizuri. Tukitoka nje hapo, siku zote itakuwa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tutafanana na wale wengine ambao hawatakiwi katika Uislamu. Wa itbani, na itbani bikasri alaini, kwa kisra aini almuhmala, wa iskani ta, na kuitia sakna ta it almuthannati yenye nukta mbili fauka juu, wa baadaha, na baada yake kuna baun be muwahada yenye nukta moja chini. Wal khaziratu bil kha'i almu'jamati, kwa kha yenye nukta kha, wa zai na ze, hiya daqiqun, kasema huu ni unga, yutbakhu, unapikwa, bishahmin, kwa mafuta ya mnyama au ya nyama, kwa shahamu, mafuta ya nyama. Unga unapikwa kwa mafuta ya nini? Ya nyama. Wa qawluhu thaba rijalun, na aliposema walivamia watu, bithail muthallathati, kwa thenye nukta tatu, aijau wajtamau, kwamba walikuja wakakusanyika. Hichi chakula hichi mnakifananisha na chakula gani? Kwamba ni unga unapikwa kwa mafuta eh? Hakusema yanachomwa wala yanakokwa. Yaani kama mfano ukichukua ladu alafu ukaivuruga vuruga ladu hivi, Ukaivuruga vuruga. Yaani ni unga unapikwa kwa mafuta tu alafu unaliwa tu hivi hivi. Haufanywi bumunda, hausokotwi. Ndio unaliwa. Umekaa kama ugali, kama namna ya ugali. Lakini umepikwa kwa mafuta. Sisi tunavyo vyakula vya aina hii. Bhaiya, aapka paas ye khana hai? Ye namuna na ye? Na ye bilkul. Nani mwingine anaweza kwambia tumhara paas ye namuna khana namuna hai? Hii tuliyosema unga unapikwa tu kwa mafuta hivi hivi alafu mnakula moja kwa moja. Nyinyi mnayo kwenu? Hamna eh? Ladu lazima ikamatishwe hivi pamoja pamoja. Ile ladu kama zile chenga chenga zake zikibakia si watoto wanakula? Inakuwa kama vile unga wa ladu, ile ladu kama iliyovurugika. Umefahamu ladu kama imevurugika, sio ile iliyoshikamana. Au kama mtu anataka kufanya kashata kabla sasa hajaiweka kwenye sahani hivi akaiba kandamiza kandamiza hivi, inakuwa namna yake. Sisi hatuna chakula namna hii. Kwa hivyo nakuwa wanakula kinapikwa lakini kwa mafuta, alafu watu wanakula. Ni namna kama ya ugali, lakini si ugali kwa sababu ugali hautui mafuta. Ndio unga anasema unapikwa namna hiyo. Kwetu sisi sijakiona chakula cha aina hiyo, labda watu wa kabila nyingine na desturi nyingine wanaweza kuwa wanacho. Tumefahamiana eh? Hiyo ndio wanaoisema. Saba manake wamevamia. Tumemaliza hadithi. Lakini mnaona jinsi Mtume salama alipokuwa ana huruma na anajaribu kupunguza misimamo mikali baina ya nini? Baina ya watu. Waislamu wapendane, waelewane, wahurumi, yani wasitupiane majina mabaya mabaya baina yao. Ndio hadithi inatufundisha eh?
Na kama huyu mtu kateleza akamwambia mwenzie mnafiki, tena naye ndio hajawa kafiri kwa kumwambia mwenzie.
Kumwambia tu mnafiki akisharudi muhimu abadilishe ile kauli. Kama hivi salafia wanatuita sisi makafiri finari jahannam, wao hawawi makafiri na sisi pia hatui makafiri eh? Lakini tunachoomba tu warekebishe kauli zao ili sie tu tumebaki kwenye Uislamu na wao wabaki kwenye Uislamu. Wapunguze tu maneno makali makali, haya si mazuri eh? Hata Shia unamwita Shia kafiri kwa sababu gani? Sema tunatofautiana na Shia katika 1, 2, 3. Lakini wako ghulatu Shia, wako Shia waliopitiliza mipaka, lakini Shia wengi wamejibu hata waliopitiliza mipaka kwamba ni mawazo yao, si mawazo ya madhehebu ya Shia moja kwa moja. Tunasema hatuwezi kuelewana na hili na hili, lakini sio kwamba tena kazi yenu ye ibadhi kafiri, Shia kafiri, nani kafiri, nani kafiri. Sasa hii tena kila siku unawafukuza tu watu. Huku mbizi unachawanya tu, huwaleti pamoja, unawafukuza tu. Hii itakuwa matatizo eh? Kwa hivyo tunatakiwa tupunguze. Zile tofauti zetu zipo, lakini zinasemwa kitaalamu na kwa katika maeneo ya kufundisha. Kila mmoja anajaribu kutetea jambo lake. Basi hayo ndio yanayotaka. Ala kula hali, wallahu a'lam. Tusogee mbele. Mimi ndio misimamo ambayo naiona inafaa katika kujenga Uislamu kwa mtazamo wangu. Kama mtu haridhiki nayo anachukua mingine, pia sigombani naye, mwacheni ndio misimamo mingine eh? Tunafundisha. Hadithi inayofuata, wa an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sabyin fa idha imra'atun min as-sabi tas'a idha wajadat idh wajadat au kasema idha wajadat idha au idh idh kwangu mimi kaniandikia idha, naitilia wasiwasi. Walioandikiwa idha waandike idh, alifu haina haja, ni idh nafikiria idh sio idha. Idh wajadat sabiyan fi sabi akhadhathu faalzaqathu bibatniha faarda'athu faqala Rasul sallam atarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fi an-nari qulna la wallahi faqala Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha muttafaqun alayh. Itazameni hadithi. Hadithi inajenga matumaini makubwa sana, lakini tusibweteke pamoja na matumaini yanayojengwa. Asema kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, akasema kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja Mtume sallam bisabi na mateka. Fa idha, mara ndani ya mateka hao, mraatun minasabi, mwanamke katika mateka, tasaa na kwenda mbio. Idh wajadat sabiyan, mara akamkuta mtoto mdogo. Idh ndio mara akamkuta, sio idha, idh tunaihakiki kuwa ni idh. Wale walioandikiwa idha waandike idh, na wale ambao kwa imeandikwa idh ndio tubaki nayo hivyo hivyo idh. Idh mara wajadat sabiyan, akamkuta mtoto mdogo wa kiume, fi sabi, katika mateka. Fa akhadhathu, akamchukua. Fa alzaqathu bibatniha, akamgandanisha na tumbo lake, yani akamweka tumboni. Fa ardha'athu, akamnyonyesha kitoto kidogo cha kiume.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, atarauna hadhihi almar'ata, mnaona huyu mwanamke tarihatan waladaha fi nari, anaweza akamtupa mwanawe motoni. Yani mwanamke mwenye huruma kama hivi, kamkuta mtoto mwingine tu katika mateka, kamkumbatia na mdogo anamnyonyesha. Je, huyu mwanamke huyu kama ingekuwa ni mwanawe angeweza kumtupa motoni? Ikiwa wa mwenziwe kamkumbatia na kamnyonyesha, wake alomzaa anaweza kamtumbukiza kwenye moto? Pimeni huruma zake. Qulna la wallah, tukasema tunaapa kwa Mungu hawezi mwanamke kama huyu mwenye huruma hata kwa mtoto wa mwenzake kiasi hichi, kwake yeye hawezi kumtupa kwenye moto. Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, Allahu arham biibadi min hadhihi biwaladi, basi nakwambieni Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko hata huyu mwanamke kwa mwanawe. Zile huruma za Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko za huyu mwanamke kwa mwanawe aliyemzaa, kwamba Mungu hapendi kuingiza watu motoni. Kama ilivyokuwa mama yako wewe hawezi kukutupa kwenye moto, basi Mwenyezi Mungu hapendi kuingiza watu wapi? Motoni. Nasema hii hadithi ni nzuri kwa kweli, lakini tusibweteke tukasema tutafanya madhambi, we kwa Mungu anatuhurumia eh? Alafu bahati nzuri hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kuonesha huruma za Mwenyezi Mungu ziko kubwa, na mtaona huko mbele kwenye hadithi mbali mbali mbali. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba fi kitabin fahuwa indahu fawqa al-arshi inna rahmati taghlibu ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi muttafaqun alayhi. Hii ndio inashindilia kabisa maana ile iliyotangulia. Yasema kutoka kwa Abi Huraira, Mungu amweradhi, amesema, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, lamma khalaqa Allahu al-khalqa, Mwenyezi Mungu alipoumba viumbe, kataba fi kitabin, aliandika katika maandiko yake maalumu Mwenyezi Mungu, fahuwa indahu, basi maandishi haya yako kwake, fawqa al-arshi, juu ya arshi. Kaandika vipi? Inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika huruma zangu zinaishinda hasira yangu. Sasa hasira ya Mwenyezi Mungu ndogo kuliko huruma zake. Kwa hiyo huruma zangu zinaishinda hasira zangu. Wa fi riwayatin, na katika wengine, ghalabat ghadabi, huruma zangu zimezishinda hasira zangu. Wa fi riwayatin sabaqat ghadhabi, huruma zangu zimeitangulia hasira yangu. Muttafaqun alayh. Na zote zinaonyesha kwamba kwa Mungu huruma ndio kubwa kuliko la kukasirika. Tofauti na sisi walimwengu, hasira ndio kubwa kuliko nini? Kuliko huruma. Mnakosana kidogo tu, sikusamehe fi dunia wal akhirah, tutakutana chini ya mkunazi, wewe utakitoa, si hivi na hivi. Sisi mahasira ndio mengi kuliko huruma, lakini kwa Mwenyezi Mungu huruma ndio nyingi kuliko nini? Kuliko hasira. Wa anhu, na kutoka kwake Abi Hurairah radhiallahu anhu qala sami'tu Rasul sallam yaqul, nilimsikia Mtume sallam akisema ja'ala Allahu ar-rahmata mi'ata juz'in fa amsaka 'indahu 99 wa anzala fil ardi juz'an wahidan famin dhalika al-juz'u yatarahamu al-khalaiqu hatta tarfa'a ad-dabbatu hafiraha an waladiha khashyata an tusibahu. Wa fi riwayatin inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan baina aljinni wal insi wal bahaimi wal hawami fabiha yata'atafuna wa biha yatarahamuna wa biha ta'tifu alwahshu ala waladiha wa akhara Allahu ta'ala 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yawm alqiyamah. Muttafaqun alayhi. ورواه مسلم أيضا من رواية سلمان الفارسي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى 100 رحمة فمنها رحمة يترحم بها الخلق بينهم و99 ليوم القيامة. وفي رواية إن الله تعالى خلق يوم خلق السماوات والأرض 100 رحمة كل رحمة طباق ما بين السماء إلى الأرض فجعل منها في الأرض رحمة فبها تعطف الوالدة على ولدها والوحش والطير بعضها على بعض فإذا كان يوم القيامة أكملها بهذه الرحمة. Tumeisoma kwa riwaya zake zote alizozileta mwandishi wa kitabu hiki rahimahullahu, nani wa Riyadhu Salihina, al-Imamu Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi. Na kutoka kwake Abi Huraira anasema nimemsikia Mtume sallam yakulu, anasema ja'ala Allahu rahmata, Mwenyezi Mungu ameifanya huruma mi'ata juz'in, sehemu 100. Huruma ina sehemu 100 au ina vipengele 100, inagawika mafungu 100. Fa amsaka indahu, akazuia kwake 99, yale mafungu 99 akazuia yeye, moja tu ndo kaituma kwetu.
Katika hizo 100, 99 anazo yeye, katubakishia sisi moja, huruma moja tu kaibakisha kwetu, sehemu moja ya huruma, sehemu 99 ziko kwake. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, akateremsha katika dunia hii sehemu moja tu ya huruma. Fa min dhalika aljuz'i, basi kutokana na sehemu hiyo yatarahamu alkhalaiqu, ndio wanahurumiana viumbe. Hata mpaka inafikia tarfa'u dabatu, ananyanyua mnyama hafiraha kwa to lake, mguu wake, an waladiha, kwa mwanawe, khashyata an tusibahu, kwa kuogopa asije akamkanyaga ule mguu usije ukampita. Na wewe tizameni mbuzi hawa ng'ombe wakifuatana na watoto wao ndama na nini, Kila wakati wananyanyua miguu hivi, anaogopa asije afanyaje akamkanyaga mwanawe. Na wakati mwingine anaweza hata kumsababishia kujigonga, ukamwona anajigonga kwa sababu ya kumkwepa ule mtoto. Maana vitoto vinapenda kukimbizana na mama kupita chini ya miguu. Hata humu majumbani binadamu sisi tunao wakati mwingine mtoto anapita chini ya miguu ya mama, au wakati mwingine mama akajinyoosha tu kumbini kwenye kochi, kwenye mkeka, kitoto nacho kinakuja kinalala pale pale pale. Mama anakuja usingizini, akenda hivi akipeleka mkono tu kamkalia mwana, anashtuka. Sasa vitoto vinapenda kukaa chini ya kwapa za wanyama, za mama zao, wanyama na binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anamfanya yule mnyama anyanyue mguu asije akamkanyaga nani? Asije akamkanyaga mwana. Au yale maneno mengine anasema nyoka ana sumu, lakini sumu ile hamtii mwanawe. Yaani nyoka atakupiga wewe sumu yote, lakini mwanawe hamtii sumu hata kidogo. Hata kimkera vipi? Na ile methali nyingine inasema simba mkali lakini wana wanyonya. Linalala linagaragara simba na ukali wake lile jike, lakini watoto wake wanachezea chuchu wanavyotaka. Nenda wewe kasoge pale ukione kitakachotokea. Hasa simba jike lina hatari kubwa sana, lakini lina sehemu ya huruma kwa ajili ya wanawe. Ndivyo Mungu alivyoumba hivi. Kwa hivyo huruma lazima ifanye kazi. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ana rehma 100. Anzala minha rahmatan wahidatan, kaiteremsha katika zile 100 rehma moja tu, baina aljinni wal insi, baina ya binadamu na majini, wal bahaimi na wanyama, wal hawami na wadudu wanaotambaa na wengineo. Fabiha yataatafuna, basi kwa rehema hiyo moja ndio wanaoneana huruma au wanasaidiana. Wabiha yatarahamuna, na kwa hiyo wanaoneana huruma. Wabiha ta'tifu alwahshu, na kwa hiyo anaona huruma mnyama ala waladi ya mwanawe. Wa akhara Allahu ta'ala 99 rahma, na Mwenyezi Mungu akazichelewesha rehma 99 katika zile 100, yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, atakazo kuja kurehemu waja wake siku ya Kiyama. Muttafaqun alayhi. Ndio kwambia ni hadithi za leo kazi yake kutoa matumaini tu, zinatupa matumaini kwa kweli, lakini tusibweteke. Pamoja kwamba rehma 99 kaziweka Mwenyezi Mungu awaonee huruma waja wake siku ya Kiyama, lakini tena watu wasideke. Hadithi hizi zisitupelekee tukadeka, tukafanya mabaya, tukasema tutasubiri huruma za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anasumbua kwenye simu yake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Warawahu Muslimun aidan, na kaipokea Muslim vile vile min riwayati Salman al-Farisi, katika mapokezi ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, qala, kasema qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema inna lillahi ta'ala mi'ata rahma, hakika Mwenyezi Mungu ana rehma 100. Fa minha rahmatun, basi ndani ya hizo 100 kuna rehma moja, yatarahamu biha al-khalqu, wanahurumiana kwa rehma hiyo viumbe, bainahum, baina yao. Wa 99 liyawm al-qiyama, na 99 ziko kwa ajili ya siku ya Kiyama. Wa fi riwayatin, na katika pokezi mengine, inna Allah ta'ala khalaqa yawma khalaqa samawati wal arda, hakika Mwenyezi Mungu siku alipoumba mbingu na ardhi, mi'ata rahmatin, kaumba rehma 100. Kullu rahmatin tibaqu ma baina samai wal ardi, kila rehma moja inajaza tabaka la baina mbingu na ardhi. Top imejaa, kontena yake ni baina mbingu na nini na ardhi. Faja'ala minha fil ardi rahmatan, akafanya katika hizo kwenye dunia rehma moja tu. Fabiha ta'tifu alwalidatu ala waladiha, kwa rehema hiyo anahurumia mzazi kwa mwanawe, walwahshu na mnyama, watairu na ndege, baadhi ala baadhi, baadhi yao kwa baadhi yao. Fa idha kana yaumul qiyamati, itakapotokea siku ya kiyama, akmalaha bihadhi rahma, atakamilisha kwa zile rehema nyingine zote 99 zilizobaki. Wa anhu, na kutoka kwake tena radhiyallahu anhu, anairindima hapa sasa ni Abu Huraira, anin nabii sallallahu alayhi wasallam fima yahki an rabbih tabaraka wa taala qala aznaba dhanban abdun faqala allahumma ighfir li dhanbi faqala Allahu tabaraka wa taala Adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi thumma 'ada fa'adhnaba faqala ay rabbi ighfir li dhanbi faqala tabaraka wa ta'ala adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi thumma 'ada fa'adhnaba faqala ay rabbi ighfir li dhanbi faqala tabaraka wa ta'ala adhnaba abdi dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi faqad ghafartu li'abdi falyaf'al ma sha'a muttafaqun alayhi. Wa qawlu ta'ala falyaf'al ma sha'a ay ma dama yaf'alu hakadha yudhnibu wa yatubu aghfiru lahu fa inna tawbata tahdimu ma qablaha. Hadithi hii bana itawafanya watu wabweteke kweli kweli, na hakusema kaipokea nani, lakini wacha tuisomeshe kama ilivyoandikwa. Na kutoka kwake Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam fima yahki, katika anayoyasimulia Mtume an rabbihi, kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala mtukufu aliyetukuka. Maanake hii ni hadithi al-Qudsi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayakupitia kwenye Qur'ani, yamepitia moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala, akasema adhnaba dhanban abdun, alifanya dhambi mja mmoja. Faqala, kiumbe huyo akasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi yangu. Faqala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema adhnaba abdi dhanban, mja wangu kafanya dhambi. Faalima, akajua anna lahu rabban, kwamba anaye Mungu yaghfiru dhanba, anasamehe dhambi, wa yakhudhu bidhambi, na anaadhibu kwa dhambi vile vile. Thumma ada, kisha akarudi yule mtu, fa adhnaba, akafanya dhambi tena mara ya pili. Faqala, akasema ay rabbi ighfir li dhanbi, e Mola wangu nisamehe dhambi yangu. Faqala tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema adhnaba abdi dhanban, mja wangu kafanya dhambi. Faalima anna lahu rabban, na anajua kwamba anaye Mola yaghfiru dhanba, anasamehe dhambi, wa yakhudhu bidhambi, na anaadhibu kwa dhambi. Thumma ada, kisha akarudi mara ya tatu mtu yule, fa aznaba, akafanya dhambi tena. Faqala, akasema ay rabbi ighfir li dhanbi, e Mola wangu nisamehe dhambi yangu. Faqala tabaraka taala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema aznaba abdi dhanban, mja wangu kafanya dhambi. Faalima anna lahu rabban, akajua kwamba ana Mungu yaghfiru dhanba, anasamehe dhambi, wa yakhudhu bidhambi, na anaadhibu kwa dhambi hiyo. Faqad ghafartu liabdi, basi nimemsamehe mja wangu huyu. Falyafal ma shaa, afanye anachokitaka, akirudi nitamsamehe. Nakwambieni hii hadithi ukisoma inaweza kukufanya ubweteke. Muttafaqun alayhi. Wa qawluhu ta'ala, na aliposema Mwenyezi Mungu falyaf'al ma sha'a, fanya anachotaka, ai madama yafalu hakadha yudhnibu wa yatubu, muda kwamba anafanya hivi, anafanya dhambi na kutubu, aghfir lahu, nitamsamehe. Fa inna taubata tahdimu ma qablaha, kwa sababu toba inasamehe, inavunja yaliyokuwa ya kabla yake. Wa anhu qala, na kutoka kwake akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law lam tadhnibu la dhahaba Allahu bikum wa jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfiru lahum, rawahu Muslimun. Tupate adhana alafu tukomee na hadithi hii. Tumalize hadithi hizi mbili za mwisho alafu tutoe nafasi leo kwa maswali mawili matatu manne mpaka matano insha Allah. Wa anhu, na kutoka kwake tena yule yule Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, lau lam tadhnibu, kama msingefanya dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mungu angekuondoweni ulimwenguni. Wajaa biqaumin, akaleta watu wengine, yudhnibuna, pia wanafanya dhambi, fayastaghfiruna Allah ta'ala, wakamwomba msamaha Mwenyezi Mungu, fayaghfiru lahum, naye Mungu akawasamehe. Rawahu Muslim. Hadithi ngumu kweli kweli hii kuifahamu. Kwani sisi ni malaika eh? Kwani malaika walipoambiwa kuwa inni ja'ilun fil ardi khalifa walijibu nini? Qalu atajalu fiha yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mungu alipowaambia malaika kuwa mimi nitaweka mwakilishi katika hii dunia, akasema Rabbi, unataka kuweka atakayefanya uharibifu na kumwaga damu ambayo ndio madhambi haya, na sisi tunakutakasa wewe na kukusifu muda wote. Akasema mimi najua msioyajua, niacheni. Wakanyamazishwa. Sasa kama Mungu alikuwa anataka ulimwengu ambao uwe hauna watu wote hawana dhambi, si angewabakishia malaika? Katika maana ya jumla lazima mtihani utokee. Kwa hivyo pamoja na kwamba dhambi kaikataza, lakini pia kaweka na nafuu ya kuisamehe. Ingekuwa Dhambi haisameheki. Ikiwa mtu kashaharibu ndo ataendelea kuharibu tu. Na mnakumbuka tumesoma kwa hadithi nyuma ya mtu aliyeua watu 99. Akaenda kwa mwanachuoni mmoja katika zama za Mayahudi hizo. Akamwambia mimi nina toba, akamwambia huna toba, ushaua watu 99, kusamehe nani? Akammaliza na yule akasema basi na wewe wa 100. Na binadamu kisha kumwambia wewe huna toba unafikiri atafanya nini? Si sawa sawa na kumwambia mtu wewe unasoma skuli uko form 1, tumeshakuangalia wewe hujapasi hata mwaka mmoja na uko mbele utopasi, utafeli maisha yako yote. Atasema sasa nasoma kwa ajili gani? Si bora nikawa jambazi tu kwa sababu mimi nafeli. Unamkatisha mtu nini? Tamaa. Ukimkatisha mtu tamaa anakuwa disappointed. Akiwa disappointed balaa lishakuwa ni tatizo. Tumefahamiana? Ndio maana changamoto wakati mwingine ya wenzetu tunapozungumza katika maisha ya ndoa, kuna baadhi ya dini zinasema hakuna kuachana. Mkishaoana mmeoana. Sasa mmekuja kuoana, halafu imefika mahala mambo yameharibika. Chukua mfano tu, mtu kaoa akakaa na mke wake miaka 10, halafu kapata tatizo, jongo lake alipandi mtungi, kile kilipigwa sami Allahu liman hamida, aliko subhana rabbil ala wa bihamdi, lina sujudu tu na kurambaza chini. Miaka mwanamke anataka kitu, hakuna kuachana. Sasa mnafanyaje? Huoni kama sasa hujatoa mwanya wewe wa kuwa mtu aingie kwingine, utaleta matatizo. Utaleta matatizo. Kwa hivyo lazima iweko na njia ya kutoka katika hili na njia ya kutoka katika hili, ndio binadamu jinsi alivyo. Ndio maana dini inaweka na matumaini vile vile ya misamaha. Ingawa haiwahamasishi watu wafanye dhambi, lakini pia haiwakatishi tamaa watu katika toba. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini kama nilivyosema, hili ni gumu sana. Kwa hivyo na hiyo nyingine aliyopokea Muslim iko wazi kwamba Mungu angeumba vile vile, walau annakum tudhinibuna la khalaqa Allah, walau la annakum tudhinibuna, isingekuwa nyinyi mnafanya dhambi basi la khalaqa Allahu khalqan, Mungu angeumba viumbe yudhinibuna, wanafanya madhambi, fayastaghfiruna fayaghfir lahum, na wakaomba msamaha akawasamehe. Nafasi ya maswali. Naam, Badru wa kwanza tunamjua. Naam.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisoma leo ambayo inatuashiria kwamba kwa Muislamu ambaye anatoa shahada mbili kwamba kuingia motoni. Sasa tunaambiwa kwamba kuna watu wengine ambao wanafanya madhambi makubwa makubwa. Katika hadithi zingine wanasema kwamba mtu huyo ataingia motoni,
Ndio.
ambao kama mtu anaua ama anakufa hali ya kuwa yuko kwenye ulevi au kwenye zina, kwamba mtu huyo wa motoni tu.
Ndio.
Na huku tunaambiwa kwamba Muislamu yoyote ambaye ataleta shahada mbili hatoingia motoni.
Haikusemwa hivyo, kunazungumziwa istighfari. Hapa tunazungumzia kuomba msamaha, sio kwamba katamba na madhambi halafu hajatubu. Tunazungumzia aliyetubu, madhali ana la ilaha illallah na akawahi kutubu, basi matumaini ya kuingia peponi bado yapo kama Mungu amekubali toba. Sio yule ambaye amekufa halafu hana toba. Huyo ni mwingine tunayemzungumza hapa, ni mtu aliyewahi kutubu. Na hadithi zote zinazungumzia toba, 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 yastaghfiru, yastaghfiru, yastaghfiru. Na katika kutubu ikiwa kuna dhulma za watu ni kurudisha haki za watu na mambo mengine, mlolongo mzima wa toba tumeshauzungumza mwanzo katika babu taubati kwenye kitabu hiki. Ikiwa hajatubu hilo unalosema ni sasa, ikiwa ametubu ndo linalozungumzwa hapa kuhusu aliyetubu. Naam.
Ikiwa mtu kafanya dhambi kamkosea mtu kwamba lazima aende akamwombe msamaha.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa hicho ambacho anachoenda kuomba msamaha atasababisha madhara zaidi, afanyeje?
Ndio. Tumeizungumza wakati ule wa babu tauba na ikhlasi kule mwanzo. Tunasema ikiwa kwenda kuomba msamaha ndo kutaka kufanya lile tatizo liwe gumu zaidi, asende. Aongeze ibada tu. Amsubiri Mwenyezi Mungu atakavyolihukumu siku ya Kiyama. Na tulitoa mfano mmoja hapa, na kuna clip moja ilinirekodi mimi, sio kama ilikwenda. Nilitoa mfano mmoja mbaya sana kwamba kuna mtu mmoja alikwenda gerezani, akakaa kule gerezani, mwanamume akafanywa kitendo kibaya na mwanamume mwenziwe kule gerezani ambaye alikuwa ni askari magereza. Halafu yule bwana akatoka nje. Kutoka nje yule bwana, yule askari magereza akastaafu, akapata kinua mgongo, sasa anataka kwenda Maka. Akauliza mashehe sheria za kwenda Maka nini? Akaambiwa moja, utubu, na kama umemkosea mtu ukamwombe radhi. Akakumbuka kwa yeye alimpiga dagari mfungwa mmoja kule Gerezani. Na yule alikuwa hamjui ni nani usiku. Akatoka akamfuata kwake, akamwambia shekhe, mimi naitwa fulani fulani, nilikuwa askari magereza mwaka fulani, sasa nimepata kinua mgongo cha stafu, nataka kwenda Maka, nimeambiwa niombe radhi, ndio wakosea wote. Sasa kuna kitendo fulani ulifanywa kule gerezani, nilikuwa mie yule niliyokufanyia na kuomba radhi, tafadhali, nataka kwenda zangu Maka. Akaambia asante, umefanya vizuri sana, subiri hapo hapo. Akaingia ndani, kaja na shoka, msalie mtume we, anamfukuza, nataka kwenda kumpiga shoka. Haliombeki radhi hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.